Boma la Utete. Mama nalala mama.
Nimepata habari zako. Unajifanya unachagua wewe vitu vya kula. Maini sijui matembele unafanya utaki. Hapa nitakunyosha ndugu yangu. Kitu gani? Jamani!
Vipi?
Vipi? Hey, tulia hapo hivi. Ukiona hapo je balaa lishafanyika. Yaani hapo bado hujayaona. Tulia hivyo hivyo. Haya. Haya.
Nataka cheni yangu.
Mbona?
Ndio mtoto wako ndani.
Cheni yako kivipi?
Mwanao kaniibia. Jamani tunaibiana mpaka tunajuana. Wizi gani jamani? Mtoto wako anataka cheni yangu jamani mama mimi.
Dada, hebu nisikilize kwanza.
Mtoto wako mwanao anataka cheni yangu.
Nisikilize basi kwanza, njoo kwa password. Cheni yako imekwaje kwaje?
Inaibia na mtoto wako jamani, nitakuja hapo sipajui. Eh?
Sina mtoto mwizi. Hapo sina mtoto mmoja.
Mwana mwizi wa tumbo lako la ufisadi, mtoto wako mwizi.
Dada, umekuja kudai.
Vitu vya wizi. Kwa nini unaishi hivyo jamani?
Umekuja kudai cheni.
Nataka cheni yangu.
Umekuja kudai cheni au umekuja kuzungumzia tumbo lako?
Nataka cheni yangu. Sasa wewe unafuga wezi ndani. Mtoto wako ndani unamtaka. Eh, mama nataka mtoto wako.
Dada, angalia hali yangu.
Hali yako ifani.
Dada.
Hali yako ifani kisingizio.
Dada, angalia hali yangu.
Nataka cheni yangu.
Oh!
Mimi nasema sielewi, nataka cheni yangu. Kwa nini mnajiendekeza wizi lakini mnakula kwa sababu ya wizi? Mna shida gani? Na anachoma moto maana anataka kuzaa nami nitazaa naye. Nitazaa naye mtoto wako mwambie.
Napenda. Yaani napenda rangi badiliko humu ndani. Zaa naye tu dada yangu. Hapa cheni hakuna, cha kukusaidia sina.
Kwa hiyo unamfundisha mtoto wako mwizi, si ndio maana?
Sina mtoto mmoja, nashika na mtoto mwizi.
Huyo mtoto wako mwizi ndio unamjua. Hao wengine hata nao wanaopita kujuza kwa barabarani.
Dada, naomba ondoka.
Na mtaka mtoto wako mwizi. Familia nataka mama nao unielewi. Sasa wewe nende polisi tutaelewana, kuja na pira mpaka hapa. Wala siwachi salama. Huyu mtoto wako utamtoa, la sio nitakuja kumuitia watu waje kumchoma moto. Mama, unajiendekeza eh?
Nenda. Nenda.
Unajiendekeza kwa sababu ya wizi.
Nenda kwanza ushanitukana.
Umezoea wizi.
Nenda.
Matapeli wakubwa nyinyi. Na naenda polisi.
Nenda.
Wala siwezi kuacha salama.
We, nani tapeli?
Mtoto
Dada, samahani. Dada huyu mpya. Samahani.
Kwa kama mpi nimeibiwa.
Nenda. Basi dada, angalia hali yangu basi sio.
Mimi nataka cheni yangu mtoto wako mtoto.
Wewe nyamaza. Nisamee mimi dadangu. Nenda.
Niwasamehe.
Nenda dada jamani. Eh. Jamani, jamani.
Na utazaa. Uliamua utamzaa na utakuwa tapeli sio kahaba mpya anakuja nataka cheni yangu.
Hivi mimi kweli kutusiwa? Naona angalia nani? Afu. Wewe mbwa. Wewe mbwa kwa ndani. Hapo fanya balaa gani mimi mpaka nifikia stage ya kutusiwa?
Michongo midogo tu bi mkubwa.
Toka michongo midogo mbona umekimbilia ndani?
Nimekula mali kidogo kaniitia nyange hapa kajazela ya kibao ninavyokuelekeza yule bi mkubwa jao kinoma ni mama yangu ninavyokuambia.
Hivi mimi kweli kutusiwa jamani mbele za watu? Mimi kutusiwa? Hapo umefanya balaa gani?
Mchongo mdogo tu nimekula kimali hiki hapa hiki.
Ah! Kama chatu. Ah, kitu gani hicho?
Hii hela bi mkubwa.
Ah! Kumbe mimi nimefanya kazi kubwa ya kukutetea. Sasa nisikilize. Kauze chocheni, uniletee hela mimi nile biliani leo hapa. Mchana kweupe?
Wewe usinitaka zikila jinsi gani bi mkubwa? Wao nimeitiwa nyange na raia kibao nimewatoroka. Hapo nimekupata nao kila rahisi. Mimi nishapita matatizo kibao kwa nimeitiwa mwizi bado kidogo mwanao nife. Inabidi wewe nisitendee kama hivyo raia wakija hapa mtaani. Sio wanataka kulilia mali zangu ndo nini sasa? Hapa tuna mazingira yangu na kuyaseti ya kitiki baridi. Na sipotiki hela yenyewe mimi sikupi mimi mkubwa. Eh, wewe hivyo sasa maisha yako kweli.
Ah! Hapo ni kunyamaza sio kanzalisha. Maana nyinyi leo hasikai kugeuka. Na kitu gani? Mbona unaangalia macho namna hiyo?
Mamkuu, maisha yenyewe ndo haya. Kwa ndio mnavyoishi kwenye boma la utete. Bora yombo.
Ati bora yombo. Mamako alikuwa mwizi tangu mdogo. Na nilikuwa namtetea kama kutetea hichi kizazi.
Boma la Utete.
Mbona kama akataka kunukia?
Wewe unajua hata asha jinsi sikimie.
Jamani, jamani kumepoa. Ngoja nikupeni kwanza.
Hey. Asante.
Asanteni kwa kuja mashoga zangu. Hakika kuna mambo yameingiliana.
Mambo yameingiliana?
Mzima unawaona, mtaa mzima utawaona.
Nimesiembele mbele sana.
Yaani wewe bana wewe na mambo ya ajabu.
Sema kama nimesiembele mbele. Nini?
Ndugu zako wako wapi?
Sasa kama unavyoona hakuna mtu, nipo mwenyewe tu hapa.
Wewe unakumbuka uliniambia unakaa na ndugu zako kibao, tena ni wakorofi hatari.
Wamesafiri, wengine sijui wameolewa. Wewe usiwaze, nipo mwenyewe tu.
Mimi sitaki Uswahili.
Mimi nimekuleta ni uhakika, kwani mimi ni taila mpaka nikulete wakiwa wapi?
Unanijua.
Eti bana, wewe unani manuna. Tulia sasa hapa. Kwa hiyo
Mambo yameingiliana, ile michango ya shughuli nimepeleka mbele.
Sijaelewa yani. Rudia, umesema?
Lakini michango yenu mliochangia nimelipa kodi.
Yaani mimi napenda. Huyu mtu wa masiala sana unajua. Yaani umefanyaje?
Nimwambia nimelipa kodi. Nikipata nitawapa au nitafanya sherehe.
Haituhusu.
Simuelewi kwanza.
Haituhusu.
Vua kwanza.
Hata hiki pia cha kwangu.
Chako.
Hicho chukua mimi nachukua.
Subiri kwanza. Unasema Sijakuelewa pale kwa umevaa wigi, unajua ukivaa ile wigi wengine tusikie.
Ongea vizuri.
Yaani mashoga zangu. Ile michango yenu mlionipa. Nimelipa kodi. Mlimstiri mwana mwenzenu.
Sasa si ungetuambie tu shoga yangu kama jamani mwenzenu mimi nina 1 2 3 nadaiwa.
Repeat again, yani irudia tena. Hela zetu umelipia kodi.
Oya, nimebeba hela zenu mmelipia kodi. Yaani shughuli fanya usiku, asubuhi nitoe vitu vyangu nje, nyie mtalizika roho zenu kwa roho nataka kae pale kwa mama yenu pale. Ninataka nyie mimi ndo ninavyotaka hivyo hivyo.
Napenda sengesha.
Ndio.
Mshikani kiti, mshikani kiti anasema.
Asije.
Unaona?
Umesemaje?
Umesema mshetani.
Umesemaje yani?
Unataka unataka, si ndio?
Ninavyotaka mimi ndo ninavyotaka.
Wakati unaweza, yaani unapita kwenye familia yako unataka unaweza.
Unaweza,
Si ndio?
Ndio.
Mzungu nakuachia mzungu. Unaweza. Mzungu. Yes. You confuse me? Yes. You confuse me? Yes. Yes.
Taratibu dada.
Bora mrudi Bongo. Bora kwa USA Marekani wewe. Tuondoke.
Unaweza.
Usipite mtaa familia boma la Utete.
Yule hela hana.
Yaani naona kama tunanipiga kelele hapa.
Kelele kitu gani? Kwanza mimi nishasema akikanyaga ndani ya uwanja wetu boma la Utete kazi tunamnyoosha.
Subutu bidada hapa. Mwacheni, mwacheni, mwacheni. Kwani wewe umechangia baba au?
Mimi mchango wangu ushachukua. Usamwone huruma mpaka wigi alimpa.
Alafu anajidai kwamba niye mpole. Una upole gani wewe?
Yaani huyo hapa kinachomponza ilo wigi, yani kaona katoa wigi ndio kama katoa hela. Sisi tuliotoa hela tunalipwaje?
Na kama nina chawa jamani.
Na lisiingie ndani mama, litundike pale kwenye jua, aliingii ndani hilo.
Wewe
Upo bibi wewe.
mwenyewe chawa. Nenda babu. Yaani yote na yote, yote na yote.
Chama apate chama mara ngapi?
Yaani mtoto akipita katika uwanja tunamnyosha. Hela zetu tunataka. Uongo uongo.
Wewe na hisi yaani wewe haumtamani kama ninavyomtamani mimi.
Hey.
Twendeni. Yaani atapita hapa hapa panaitwa utakuja.
Mwanao unashengesha gani wewe?
Hey, wewe ulivyokuwa mpole hivyo unashengesha gani na wewe?
Mimi mpole, mimi mpole, mimi mpole.
Wewe mpole ndio mpole. Wewe mpole.
Anajikuta mpole bwana tu akimkopa anakogoma hapo usiku halali.
Nisikilizeni, cool down. Cool down. Cool down.
Hey!
Mbona cool down? Nipo huku. Mbona cool down? Kimeumana.
We naye.
Eh.
Mnaone chana shoga yangu.
Jamani.
Unagonga kuna nini?
Unago eti anagonga kitu gani?
Oh, nyie. Nini tena mbona mjiongezi jamani?
Nini uko sogea? Sogea tupite.
Unapita unaenda wapi?
Kawaida.
Mtu hata sijanyosha mgongo mwanangu.
Mbona tufokea? Sogea tupite.
Sijapata mwili nguvu mnagonga gonga.
Hebu mgeuze.
Kuku wa mdoli.
Napenda. Ujaona ana yake kaka.
Kaka.
What is this?
God. Ni nini?
God.
Tena.
Kwani hiyo hujaona logic kakangu? Kumleta mndani kutaja naba.
Wewe taratibu wewe toka hapa.
Wewe kwenda utafute nani?
Kitu gani kila nyama hamna?
Kwa mmelizika, yani mmelizika mnavyofanya hivi.
Tuka kija
Kaka, hebu subiri. Yaani kaka kumleta mwanamke humu ndani chumba chenye kimoja tuna banana kama ndizi na
chumba hiki hiki tuzuge.
Kwani nyie mliko wapi?
yeye bado analeta uchafu tena.
Nyie mliko wapi? Mko kwenye shughuli huko mna.
Na mama yako anamwambia.
Watu tumerequest, tumelipa hela alafu mna nani mtanilipa hizo hela kwani?
Hiyo umeona lodge, eh? Utachwa menusu mundani.
Kuja kutia mtu mangumi alafu mnaleta makelele.
Tupige, tupige.
Unapiga nani?
Tupige.
Wewe. Angalia, nyondo mbona unenepi?
Mama la utete, mama analala, mama wazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni, watoto wanagombana.
Wanaona bwana nimpigie tu bosi. Mimi tashaanza kunichanganya.
Hapo ndo muongea sasa maana da.
Ha? Na tutazunguka hapa kama tumekanyaga mdudu vile. Halo bosi. Ah, bwana huwezi amini mitalo unaelekeza ndio hii nimekuja lakini huku mbele kunanichanganya. Nimekuja sema kuna miti miti afu mbele kuna pacha na kunja kushoto nyingine inanyoosha. Huko kote nishapita bosi, kuna kiduka hapa. Kuna kiduka hapa si cha mangi. Alafu mbele ndio njia inanyooka, nyingine inakunja kushoto. Ah, ninyoke moja kwa moja eh? Ah, okay, basi poa. Hapo nishakuelewa. Ah, bosi wangu.
Oya. Cheki ile pisi mwanangu. Toto toto limeenda hewani.
Ah.
Eh bwana, bonge la pisi, bonge la demu.
Mimi nakwambia Uswahilini ndo kuna vitu. Ukisikia wa kienyeji ndo wale.
Lile ndo bonge la dada, toto toto limeenda hewani kama twiga.
Oya. Oya, mimi ndo mambo yangu kabisa yale pale. Ah.
Sasa sikiliza. We maliza maliza kama chizi.
Oya, mapema sana usijali sikuangushi mwanangu. Oh, dada. Dada. Samani njoo dakika moja. Ah, anakuja. Samani, sogea tu hapa kidogo usijali. Mambo. Okay, unaitwa nani?
Naitwa Rose.
Rose. Sikia Rose, kwa sababu umenikuta na haraka sana na issue za kiofisi. Mimi nilikuwa nataka nikuombe kitu kimoja tu. Unaweza ukanipa namba zako?
Bwana mimi naogopa.
Ah, afanya hivyo sikia. Wewe nipe namba zako, mimi na issue za kiofisi, baadaye tutawasiliana.
Hauna mke?
Hamna bwana, mimi ningeoa ningetaka namba zako.
Kweli?
Ila subiri usiondoke kwanza, nikupigie hapa hapa. Usije kanipa namba ya boti. Mwisho wa siku unashangaa napokea captain.
Wewe upige tu muda wote.
Haya.
Inaita huko.
Umeinaita eh? Basi sawa Rose. Mimi nitakupigia baadaye, ngoja kwanza tufanye mipango ya hela huku. Nitakurudia Rose, usijali. Haya.
Bye Rose.
Umeona wa kienyeji?
Oya, kwanza mtoto kaenda hewani kama twiga. Huko nyuma bata mzinga.
Sasa pale mimi ndio basi.
Yaani mmekaa wanaume wazima mnashindwa kusema mama 2000 hichi au kibuku hichi. Kaongeze kinibu. Kibompoli nayo toeroki. Mnapaka kungodolea mimacho tu.
Sikiliza bi mkubwa sasa. Umesikia hapo wenyewe? Ngoja ufike usiku mkali ushiki falme sasa leo.
Usiku mkali mimi ninywe vidude hivyo, usiku mkali mimi mlinzi.
Mama mkubwa.
Nini?
Njaa inauma tunafanyaje?
Njaa?
Eh.
Mwambie babako na mamako.
Mwambie babako na mamako nyewe mnashindwa kufosela chakula.
Tumbo langu lina shida.
Wewe chizi nini?
Hapo sasa. Unaye anapenda kucheka cheka huyu.
Jamani. Jana niliweka tomato yangu hapo chini ya stuli iko wapi? Maana mimi wateja wangu wale kule wananisubiri.
Mama kanywa.
Unasemaje mweu?
Show wangu jana amejoka kalia sambusa jioni. Sasa kama vitu vipo nyumbani kwa nini visitumike?
Jamani, jamani, jamani. Mmoja anapenda kufilisiana hivi. Mimi nimenunua tomato nifanye biashara, basi tujikomoa hata kimaisha. Oneni wateja wanasubiri, mimi nawekea nini sasa hivi?
Wewe mnisikilize kwanza. Fosi fosi basi viazi hata vya buku mtoto wale. Nikopeshe.
Ah, mama sikukopeshi. Aku sikukopeshi shoga yangu. Wewe hela kunywa kwenda huko klabu kwenda baa unayo. Mimi ndo unikope, sikukopeshi shoga yangu. Sikukopi kabisa. Wewe ukitaka kukopa, huyu atataka, yule atataka, yule ndo kabisa.
Mimi nimekwambia nikopeshe mimi. Hao na unaingiza wewe niingilianaje?
Huo mtaji mimi nautoa wapi?
Nikopeshe mimi mtoto wale huyu.
Ah, mimi sikukopeshi mama.
Afu sio hawa kudola nionyesha mimi, onyesha wengine kule.
Wote nyie mtataka kukopa wote. Bora hata nyie mlojikwamua na kaanga viazi pale.
Utafikiri wewe ndo wa kwanza kufanya biashara.
Kwa biashara gani bwana au vipi?
Na nyota yangu mjini najulikana.
Mama.
Shoga yangu.
Hakuna nini?
Mama nimepata response.
We.
Mama nimepata PDC. Mama. Lina drive, lina gari.
Wacha we. Taratibu mkono wangu na tambi langu samahani.
Huyo bwana wenyewe kakosea sehemu ya kwenda.
Wivu tu. Yo.
Niko kaa funza.
Hadi kupata bwana la maana.
Wewe.
Mjini nina nyota yangu.
Wewe nisikilize bwana wewe.
Najulikana.
Hela ipo.
Hela ipo. Hivi kijana linapaki gari pale. Niheshimike vizuri.
Wacha.
Sio shida zangu mjini hapa. Nina nyota mimi mama.
Sasa nisikilize, wewe bibi nisikilize, mambo sio mengi. Fanya fanya basi hiyo 2000 huyu mtoto wale.
Kwenye 2000 sio yangu, ngoja kwanza. Nitakupa.
Ai.
Mjini ninajulikana.
Mjini najulikana 2000 yenyewe huna.
Wewe unanifanyisha mimi?
Wewe koma usinifanyishe mimi na wewe. Koma usinifanyishe mimi na wewe. Shika adabu yako usinifanyishe mimi na wewe.
Pita ingia ndani. Mambo sio mengi, pita ingia ndani.
Ndio namtetea mtu mwenyewe
Pita pita. Pita haraka bwana.
Mbona
Wewe kujishaua kwingi kumbe na yenyewe hamna.
Na vidako vyako.
Wiki kama bichira nini?
Maisha yenyewe ndio ya bwana nirudi yombo.
Ovyo, funga safari uende.
Na wewe kwa kweli bora uende shoga yako.
Funga safari utapanda troli na kuliko hakuna.
Rafiki yangu mimi nakuita wewe rafiki yangu, familia nzima sasa inakuja. Sasa ndio unaona sasa.
Yaani wewe hujui tu pale nyumbani tunavyoishi pale. Yaani pale ukiishi pale, hey. Mwenzako pale jana nimeondoka nikasemaje basi na mimi jamani nikaonana na mpenzi wangu pale. Hey. Kila mtu na sisi na sisi. Mwenyewe kwa kuja kuona. Mama mwenyewe sijui katoka wapi mwenyewe na tumbo lake.
Muda mwingine inabidi ujiongeze basi na wewe basi.
Sasa mimi sikujua, mimi nilijua kwamba watakuja watetea fujo pale. Mimi sikujua, mimi nikajua nakuja tu kukuona. Mwisho wa siku basi waniache mwenyewe, ila ndio hivyo tena haikuwezekana.
Napenda sana ngozi yako. Si una mambo mengi haya. Angalia sana unavyocheka.
Bana mimi sitaki, nashaanza mbona.
Sikia basi. Twende tuangalie ndani basi.
Subiri, saizi saa 5 mai. Alafu natakiwa saa 5:30 niwe nyumbani, muda wa chakula kupika pale.
Hapo umeona hapa unaondoka saa 5 na robo. Dakika 10 tu mimi natumia hapa.
Basi sikia mpenzi wangu, hapa naondoka naenda pale gengeni. Na haya haraka, chap tu. Nakuja hapa, nikishatoka hapa ndio nitaenda nyumbani. Lakini nikisema nianzie hapa mimi nitachelewa kule.
Unakuja kama hivi hapo. Unaondoka hivi kweli.
Kweli tena mimi nakwambia naenda tu pale mara moja afu narudi. Kweli mpenzi wangu. Nakuja sasa.
Mbona mtu hapa? Unajua basi.
Wewe na kila siku. Nakuja sasa, nimekwambia narudi mai. Nakuja sasa hivi.
Kwa nini usingeosha?
Halo. Uko wapi umeniambia? Nimekuambia hivi hiyo njia njoo nayo moja kwa moja. Ukisha kuna kinjia sasa kimekunja kulia. Njoo nacho. Haya. Haya poa.
Unamwelekezana?
Mama, si nilikwambia mtu mwenye nyota zake mjini ni nani? Ni huyo Mmoja tu, yule bwana mwenye mgari, mwenye mndinga anakuja.
mmoja. We, nataka nione sasa leo.
Yaani, kwa sitaki mtu amshoboke shoboke. Sawa? Na anapofika hapa sitaki mletee Kiswahili mwingi, sawa? Na sitaki yani kwa mimi sio yule ambaye mmemzoea. Sasa hivi mimi ni wangu nimepanda juu.
Wacha. Kwa yuko wapi?
Yupo anakuja hapo. Naombeni jamani muwe kimya, sawa? Sitaki shobo.
Kama neno hili kopo sindakaga chooni huko.
Chooni vipi samahani? Kwani mimi si mimi nani? Wewe vipi? Yaani haja zangu mimi nikajifunge funge. Wewe nakuuma nini?
Huyo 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 huyo.
Ah wewe.
Nione mtu anashoboka shoboka anamshobokea. Macho muangalie chini yani. Mwangalie alivyokuwa.
Baba huyo. Cheleko cheleko.
Karibu. Karibu.
Huyu naye.
Vipi shemeji? Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Ujambo?
Ujambo.
Karibu baba yangu. Hapa ndo nyumbani.
Basi shemeji za saizi. Ah, safi.
Ai.
Kwa nini eh?
Vipi? Ah, mama za hapa.
Za hapa nzuri kama unavyoziona tuko yea yea. Sasa nini? Wewe nini? Yaani unanikataza kuongea na mkwe wangu?
Mwache bwana mama ongee.
Lione kipindi kaka kijipo uchungu. Nyie mbwa. Mpeni basi hata kiti kishemeji yenu.
Hapana mama.
Jamaa karibu na tambi langu samahani.
Kuna sehemu naenda mara moja, nimempitia mwenzangu. Siku nyingine nitakuja mama, nitakaa asubuhi mpaka usiku.
Baba sio kweli. Baba ndo wewe mara ya kwanza kutana mimi leo alafu ndo unaniambia unapita. Umekuwa kimondo.
Tuna haraka kidogo, natoka mara moja na mwenzangu hapa.
Safari wapi?
Nafika tu hapo kati.
Unamenya tu mwenyewe hapo. Baba basi maliza maliza kama chizi. Si unajua tena. Nini utanituma majipo kunifinya? Baba kama baba si hujaelewa. 30,000 hata 20 20.
Ah, usijali mama.
Shuka za Kimasai.
Ah, usijali.
Mimi ndo mama yako. Kata, Kwa kutoa loki.
mambo madogo hayo usijali. Mambo madogo hayo mama, usijali.
Mambo ndo hayo.
Ngoja leo nikuachie kidogo kitu.
Ndio.
Nadhani siku nyingine nikija tena nitamaliza maliza kama chizi. Ah, shika tu.
Asante mkwe. Namna hiyo jamani, mko mkokwese mambo hayo. Wewe hapo ndo hajafanyika. Nini? Yoko. Nani simali yako huko? Unaleta
mama, haya basi.
Mama tunaenda.
Sawa. Sawa. Mkwe, sikia. Huyu anavyorudi, wewe kama shika dabu yako. Atakaporudi basi mgee atakaye kiboksi cha nikate mimi, si unajua tena mimi msa kutoa loki. Sio nini? Au ngoja nitagulie.
Ah, mama.
Nini sasa kushika gari?
Ngoja mama, ngoja wewe baki kwanza, sawa.
Ngoja nikashike gari.
Mama, ngoja kwanza mama, ngoja.
Jamani.
Tulia basi mama.
Sawa.
Ah, mama.
Wewe basi pelekea simu yangu.
Ah, shemeji.
Uta
huyu basi na wewe pia mambo mengine tukazalishana. Mbona unajua familia yako ovyo ovyo.
Ajili na mwanaume jitu wenyewe.
Basi kelele mbwa hayo. Wewe juzi nilipokufumania nimekukuta shilingi 2000.
Lakini bwana anaonekana.
Bwana anaonekana kwa ile midevu.
Ndio hivyo hivyo.
Midevu kama waya lione.
Mama analala mama wazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni. Watoto wanagombana, hawasikilizani kabisa, mtaa mzima unawaona, mtaa mzima wawaongelewa.
Jamani, udugu wangu natamba nao udugu. Mwenzenu udugu wangu nalingana. Hey, wewe mutani. Dada, kami mdogo wako nimekuja. Dada,
jamani, makelele, jamani, makelele ayo makubwa. Mama, Hebu toka ule dogo lako.
nini? Kitu gani? Hey! Wewe.
Ah, kwa hiyo mnajifanya nyie vindezi hamuelewi.
Mimi mnaniibia mimi fighter. Mimi mwenyewe mwizi kitambo kudare macho macho. Namwibia bwana ananiambia hoya unaiba afu anakausha.
Bwana mtambe.
Wewe njoo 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 njoo. Njoo hapa njoo. Mama, haya ndo maisha yako ulikuwa hujui. Chakula cha asubuhi saa 8, chakula cha mchana saa 12, chakula cha usiku Mungu akipenda. Kwa mimi nimeenda kutafuta huko napata hela natumia huko mjenge nyumba. Leo narudi ninarudisha kibanda.
Mama, Hii ni?
nini? Wewe koma shika adabu yako wewe. Wewe koma shika adabu yako, chunga mdomo wako. Mimi mama yako.
Hata kama mama ungejua kuzitafuta. Mimi nimeenda huko napambana nipate hela na kurushia utengeneze nyumba, leo narudi na nipa nyumba kibanda.